Nchini Uingereza kuna huyu mwana hapa anaitwa Ukeme. Aliambiwa na mjomba wake aje kutafuta maisha hapa, lakini bahati mbaya mjomba wake akamtelekeza airport. Kwa bahati nzuri tu akakutana na huyu bibi hapa anaitwa Rita, ikabidi ampe msaada, maana hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda. Mwana ni mchangamfu kinoma, yani alikuwa anashangaa kila kitu ambacho anakiona barabarani. Karibu kwenye bonge moja la tambala, mtu wangu, linaitwa International Houseboy. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriel TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu bibi hapa anaitwa Vicky. Hapa analia kishenzi baada ya kuachana na mpenzi wake. Sababu kubwa, amempa ujauzito mwanamke mwingine na alikuwa analia kishenzi hapa. Ukeme amekuja na visa kutembea tu, lakini ndoto yake ilikuwa ni kufanya kazi hapa London. Rita akamwambia kwa visa alionayo hawezi kuruhusiwa kufanya kazi hapa. Ukeme akaomba sana atafutie kazi walau ya kawaida tu. Rita akasema atajaribu kufanya hivyo. Huku hali ya Vicky inazidi kuwa mbaya mno, ikabidi ampigie simu Rita, huku simu ilikuwa inaita tu kwa Rita ipokelewi. Mwisho akawa amepokea bana. Vicky akamwomba sana Rita aje nyumbani kwake, maana mpenzi wake Sami amemsaliti kwa mwanamke mwingine na amempa ujauzito, hajui afanye nini hapa. Rita ikabidi ampeleke Ukeme sehemu ambayo ataenda kufikia, kisha yeye aende kumwona Vicky. Sasa Ukeme na dada yake ambaye amebaki Nigeria, huyu anaitwa Angel, ana sifa mbaya mno na ni mwongo vibaya mno huyu. Kwa sasa anafuraha kwa sababu kaka yake ameenda Ulaya kutafuta maisha, anajua lazima atapata pesa ya maana tu. Si unajua tena tunavyowachukulia ndugu zetu ambao wanaenda nje, wanapata pesa nyingi mno huko. Huyu bibi hapa anaitwa Sheri, ni rafiki yake Vicky, naye amerudi nyumbani analia kishenzi yani, naye kesi yake ni ile ile, ameachwa na mpenzi wake. Hawa wote wanaishi nyumba moja na wote wanapitia kipindi kigumu cha kusalitiwa na wapenzi wao. Kama tungeambiwa tuipe jina hii nyumba, pengine ingeitwa nyumba ya usaliti hii. Sheri anasema amemkuta mpenzi wake Nelson yuko na mwanamke mwingine baada ya kwenda kumsurprise. Vicky naye akatoa ushuhuda wake hapa. Sasa wakawa hawajui wanaume wao wanataka nini, wakakubaliana waachane kabisa na wanaume. Sheri hana hata nguvu ya kupiga mnyweso kabisa, roho imechoka vibaya mno. Baada ya muda, Rita akafika nyumbani kwa Vicky akamkuta analia kishenzi hapa, ikabidi amtulize tu kwanza. Wakati huo huo, Sheri naye hali yake ni mbaya mno, wote wamesalitiwa leo leo. Basi vilikuwa ni vilio tu mndani. Rita ajui ambembeleze nani amwache nani kwenye hili, noma sana mtu wangu. Sasa stori ya Sheri, alitaka kumfanyia surprise mpenzi wake, kumbe Nelson yuko na bungo lake bana, ana enjoy maisha tu huku. Upande wa Vicky akaja kutembelewa na mpenzi wake Sami. Wakati huo kulikuwa na huyu dada hapa amekuja kumpaka makeup. Sami alipoingia tu huyu dada akamjua ise, kumbe ni mpenzi wake bana. Sami akamkana hapa, anatetea ugali wake. Bibi akaonyesha hadi picha ambayo wamepiga na Sami akiwa nyumbani kwake. He, mwamba hana pa kuchomokea hapa. Kibaya zaidi, bibi ana mimba ya Sami. Mwamba akasema alilala naye mara moja tu, akara makofi mawili, mwana ukome hapa, kisha akafukuzwa humu ndani. Upande wa Nelson anakunywa juisi ya mate tu, Sheri akawafuma bana. He, mchizi akashindwa kujitetea. Bibi akasema ni mpenzi wake, akataka kuwatoa wote kwenye gari. Rita haelewi wanaume wanataka nini sasa, kila mtu haelewi hapa. Wakasema wanaume wote ni mbwa, hawafai kabisa. Hii hata mimi imeniuma, nimeisema tu, lakini hata moyo unavuja damu aisee. Vicky na Sheri wakaamua kuachana kabisa na wanaume. Kwa sasa wataendesha maisha yao tu, watakuwa single and happy milele. Wanaume wote ni mbwa, hata mme wako ni mbwa pia. He, Rita akasema usimweke mwanaume wangu humo. Sheri akamwomba aombe msamaha hapa. Vicky akasema Sami ndio amefanya niwachukie wanaume, kisha akaomba msamaha hapa. Rita naye akamwelewa ise. Vicky akawa ni mtu wa mawazo tu muda wote, haelewi maisha yake yanaendaje hapa. Anatamani kumpigia Sami lakini moyo wako unakataa. Kwa sasa Sheri na Vicky hata kazini hawaendi tena, uchafu ukawa sehemu ya maisha yao, kila muda wana mawazo tu. Rita na watoto wake wadogo wawili. Alipoingia humu ndani akakuta ni pachafu vibaya mno, akashindwa kuelewa kabisa ni wanawake wanaishi humu ndani kweli. Sasa kwa sababu Ukeme hana kazi, ikabidi amuite wasaidie hii kazi, lakini watakuwa wanamlipa hapa mchizi. Kwa hiyo mchizi atakuwa mfanyakazi wao wa ndani. Kwa sababu Sheri bado ana kidonda moyoni, hapendi kabisa wanaume, akawa amesepa. Kwa hiyo Ukeme atakuwa anafanya kazi hapa ndani. Rita akasepa na watoto wake aisee. Ukeme akaanza kazi rasmi. Mwana alikuwa ni mpambanaji kinoma, kila mahali alikuwa anahakikisha ni pasafi. Mchizi hataki kabisa kurudi Nigeria tena, lazima apambanie kazi yake anayoipata hapa. Nyumba muda wote ilikuwa inaonekana safi tu. Angel aliposikia kakake amepata kazi alifurahi kinoma, akaona hii si ndo nchi sasa, unafika tu unapata kazi, sio kama Nigeria unahangaika kupata kazi tu hapa. Sasa Ukeme akamtumia Angel kama milioni 6 hivi ya Nigeria, akaona maisha yake yamebadilika kabisa, anajiona kama ni tajiri mkubwa hivi. Huku Ukeme anapambana kinoma, anapika, anaosha vyombo na kila kitu yani. Sheri akaanza kuvutiwa na mwana hapa, lakini Ukeme hajali wala nini, yuko biza na kazi tu, anajua kilichomleta hapa. Kila mtu alikuwa anakisifia kinoma chakula baada ya kumaliza kula. Mwamba Kinoma kupika, lakini bahati mbaya Sheri hakukionja kabisa kile chakula. Wakati wanaongea ongea hapa, Ukeme akasogea karibu aisee, akawa anasafisha safisha. Ikabidi Rita mtoe kwanza, maana anaongea mambo muhimu kidogo kuhusu yeye na sio vizuri kumteta mtu alafu yuko hapo hapo. Rita akasema kama hatajali Ukeme aishi hapa awasaidie kazi zote za ndani. Viki akawa amekubali hili wazo, lakini Sheri hakutaka kabisa kusikia hili. Sheri akauliza, kwa nini usikae naye wewe? Rita akasema kwake pamebana sana. Sasa kwa nini ulimleta hapa? Rita akasema aliitwa na mjomba wake lakini akatelekezwa airport, kwa hiyo akamsaidia tu. Viki akakubali mchizi aishi hapa ili awasaidie kazi na watakuwa wanamlipa kama paundi 50 kwa mwezi. Sheri akakubali lakini kishingo upande yani. Leo Viki wakati anajipodoa akasikia sauti ya Ukeme anaimba. Mwana alikuwa anacheza vibaya mno. Hiyo sauti pia ikamfikia Sheri. Sheri akatoka kumchungulia mchizi hapa. Viki naye uvumilivu kamshinda, akatoka kwenda kumchungulia. Viki akavutiwa kinoma na mchizi. Ukeme alipogeuka akamkuta Viki anamtazama, akampongeza anajua kucheza na nini, kisha akawa amesepa. Mwana akaendelea kuyakata mayenu hapa. Viki akawa anamchungulia kimya kimya, anaenjoy tu mwenyewe. Ukeme leo alikuwa na zoezi la kufua hapa, amekusanya nguo kibao amezileta kwenye mashine. Alipozipakia zote akagundua na t-shirt ambayo ameivaa ni chafu pia, akaivua kisha akaiweka kwenye mashine. Wakati huo Sheri alikuwa anamtazama tu mchizi hapa, akaamua amfanyie makusudi sasa. Ile Ukeme anageuka tu, Sheri akajigongesha kwa mchizi. Hiki nini sasa? Ukeme akaomba msamaha tu, unapaswa angalia unakoenda. Samani zikawa nyingi sana hapa. Mwana ndo kwanza anakionyesha kifua chake kinamna fulani hivi. Sheri alipofika chumbani kwake, moyo ulikuwa unaenda kasi vibaya mno, ameanza kupenda huyu. Huku Nigeria, Angel anadaiwa kila mahali, hajui maisha yake anaendeshaje. Anatumiwa pesa na Ukeme, lakini zote anazitumia. Huku mwana anaenjoy maisha ya London tu. Kuna kitu leo akakifanya kinampa raha kinoma. Sasa kuna muda mchizi alikuwa anafanya kazi ya usafi chumbani kwa Sheri. Sheri alipomkuta akawa anamtaka mchizi bana. Sheri akamwahidi mchizi kumpa paundi 100 hivi. Mwana naye hakutaka kuremba mwandiko, akaichapa hivyo hivyo, maana na usongo kinoma na pesa. Kisha akawa amepewa mtonyo wa maana tu. Mwana akaona hii kazi ni nzuri sana, yani unaichapa halafu nalipwa. Akasema inabidi afungue website kwa ajili ya hii huduma, ili kama mtu atataka hii huduma kutoka Manchester, Birmingham, London au Cardiff, basi yeye ampatie kirahisi. Huku Angel anakimbizwa kinoma na watu ambao wanamdai. Huyu hata apate pesa nyingi kiasi gani, yani lazima atakopa tu, ni mjanja mjanja sana huyu. Baada ya bosi kuchapwa kisawasawa, akawa anamwaza mchizi tu muda wote. Upande wa Viki huku leo anapigiwa simu na Sami. Alipigiwa sana lakini hakutaka kabisa kuipokea. Huku Ukeme analalamika kinoma yani. Tangu afike hapa kila siku asubuhi analishwa mikate tu. Anatamani walau wapika hata supu yani. Basi bana, mwana akaanza mpango wa kupata supu hapa na nini, hawezi kabisa kula mikate kila siku. Sami alipozidi kupiga ikabidi Viki apokee, akampiga marufuku kabisa kupiga simu zake na hataki tena mazoea. Leo Sheri amepima ujauzito akakuta imo aisee. Kumbuka alilala na Ukeme siku ile, kwa hiyo mwana ameacha kabebi kwenye tumbo la Sheri aisee, jeuri yote kuisha. Huku Ukeme ameleta bidhaa ambazo aliagizwa na Viki, lakini Viki alikuwa amechoka kinoma. Mwana akaomba msaidie kumfanyia masaji na nini ili arudishe mwili wake kwenye hali ya kawaida. Viki hakutaka kabisa kufanyiwa hivyo. Ukeme akasema amewahi kufanya kazi kwenye saluni, kwa hiyo hii kazi ya massage anaijua vizuri sana. Viki akagomagoma pale na nini, mwisho akakubali kufanyiwa massage na mchizi. Ukeme akaifanya kiufundi kinoma. Muda wote Viki alikuwa anatoa milio tu. Sheri akashtuka bana, ikabidi aje kutazama kinachoendelea hapa, maana sio kwa milio ile. Akamkuta mchizi anamfanyia masaji Viki. Alimaindi huyo, Ukeme akawa amesepa. Nilikuwa nahisi maumivu, akawa ananifanyia masaji. Viki, siamini kama huyu maskini umemruhusu akuguse. Kwangu haiwezekani kabisa. Mimi siwezi kumruhusu aniguse na mikono yake michafu. Anajishaua wakati mchizi ameshapita naye kitambo. Ukeme anaweza kuwa mshamba, lakini sio mchafu. Hata hivyo alikuwa ananifanyia masaji tu. Viki hakutaka kabisa mambo mengi, akamtaka Sheri asepe. Ni wivu na msumbua vibaya mno. Upande wa pili huku Ukeme akamwambia Angel kuhusu kazi yake ya pili. Angel akamsifia kinoma mchizi, akamwambia hiyo ndiyo biashara sasa, hakikisha unawavutia wanawake wengi ili wakulipe, maana ukifanya hiyo ukapata hiyo pesa ukachanganya na mshahara wako unakuwa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo ikomalie hiyo hiyo kazi, sawa. Upande wa Ukeme huku wakati anafanya usafi, akaja Sheri analaumu kinoma, akasema anataka kutoka na sisi wote. Ukeme akasema unadhani nitafanya kama wewe? Sheri akampiga kibao. Umefanya nini na mimi? Mchizi akamaindi kinoma, akamsukuma huko. Kwa hiyo unanisukuma? Ukiendelea nitamwambia kila mtu. Sheri hataki kabisa watu wajue kama yeye amelala na mchizi. Ukeme akaja chumbani kwa Viki, amekuja na karatasi yenye orodha ya vitu ambavyo anavihitaji Viki. Viki akasema atamtumia pesa, kwa hiyo asijali wala nini. Kabla mchizi hajaondoka, Viki akaomba msaidie kuchagua nguo ya kuvaa kati ya ile ambayo ameivaa sasa hivi na hii ambayo ameishika mkononi. Yaani hii uliyovaa imekutoa vibaya mno. Viki akajizungusha makusudi hapa, mwana akawa amepagawa.
Sio kwa mitego hii mtu wangu. Akasema umependeza sana madam. Mara Viki akapigiwa simu na Sami. Sami akasema yuko mlangoni kwa Viki, anataka kuongea naye tu hapa. Viki akampa dakika 2 tu au amemaliza mazungumzo yake. Sasa Viki akamwomba Ukeme amsaidie kitu. Sasa hatujui ni nini ambacho wamezungumza hawa wawili. Huku Angel anaenjoy maisha tu, katumiwa pesa na Ukeme, yeye akaenda kununua soda kibao, yani anakula maisha na soda hapa. Baada ya starehe nzito, alipotazama salio akabaki analia tu, kamaliza pesa yote aliyotumiwa ise. Akawa anajilaumu mwenyewe tu hapa. Akasema atakopa kwenye mtandao mmoja, kisha atalipa mtandao mwingine, halafu atakopa tena. Basi anajiona ni genius kinoma yani. Basi bana, Viki akashuka kuonana na Sami. Mchizi amekuja kumwomba msamaha Viki kwa kila ambacho alimfanyia, lakini Viki hakutaka kabisa kurudiana na mchizi, ameshasimamia kwenye msimamo wake. Viki akasema mpenzi wake ana wivu sana, kwa hiyo anapaswa aondoke hapa. Sami akashtuka. Mara hii ana mpenzi huyu. Ukeme akashuka huku anajifanya ni mpenzi wake, kumbe huo ndio ulikuwa mchongo wao bana. Huyu ni nani? Ni ex wangu ndo aliyekukosea. Mimi nisingeruhusu kitu kama hicho kitokee. Wanachokifanya ni kumfanya mchizi aone wivu tu hapa. Wakati huo Sheri alikuwa na watazama tu. Ukeme akaendelea kujiachia kwa Viki na nini hadi mchizi akaona wivu akawa amesepa. Watu ni vicheko tu hapa, hawakujua kama wamesababisha wivu kwa watu wawili, Sami pamoja na Sheri. Halafu mwana alikuwa anaongea Kiingereza kilichonyoka vizuri sana, tofauti na vile ambavyo anaongea kila siku Kiingereza cha Nigeria. Viki alimsifia sana mwana, kamsaidia kwenye jambo kubwa leo. Viki katika kumshukuru Ukeme akamletea zawadi ya nguo bana, kisha akasema atampa zawadi zaidi kwa hiki ambacho amekifanya. Mwisho akamtamkia mchizi anampenda ise. Ten ten ten, noma hii. Akaona kwa maneno mchizi haelewi, akamkandamiza na busu la kwenda hapa. Ukeme akashangaa, hi nini hiki? Viki akaomba msamaha bana. Madam, samahani ya nini sasa? Acha nikupige busu lenyewe sasa. Mwana akafanya yake hapa. Basi penzi likawa ni la moto mno, hadi jikoni mambo ni humu tu. Sheri hili linamuumiza kinoma. Basi Wamba anajali sasa. Sheri akaomba ongee na Viki hapa. Ukeme ikabidi asepe bana. Sheri hataki kabisa Viki awe karibu na Ukeme, lakini muda wote Viki akawa anamtetea Ukeme tu. Sheri akasema atamrudisha Ukeme nyumbani. Viki akasema hiyo ni nzuri sana, nitamwajiri mimi mwenyewe sasa. Sheri hakutaka kabisa Viki awe karibu na Ukeme, lakini bibie ameshampenda na amezama kwenye penzi. Sheri acha nune hapa kwa sasa, hataki kabisa kuongea na Viki. Rita hii hali akaiona bana, haelewi kinachoendelea kati ya hawa watu wawili. Akauliza kama kuna ugomvi hapa na nini, hakuna aliyekuwa anataka kusema. Mapenzi ya Ukeme na Viki yakaendelea kuchanua bana. Viki akamwambia mchizi anapaswa arudi Nigeria ili akakate visa ya kufanya kazi hapa England na atamsaidia kufanya hayo yote. Mara Sheri akamletea nguo akafue mchizi. Sheri akasema mashine ya kufulia haifanyi kazi, kwa hiyo atafua kwa mikono yake mwenyewe na azifue zitakate vizuri haswa. Lakini pia akasema kuanzia leo atakuwa anavaa sare za kazi. Viki akashindwa kabisa kuvumilia, akasema kazi yake ni kupika pamoja na kufanya usafi, kama una nguo chafu fua mwenyewe. Akachukua ile nguo akairudisha kwa Sheri. Viki akawa anamtetea mpenzi wake hapa, hataki kabisa afue zile nguo. Sheri anasema ye ni mfanyakazi, lazima afue tu. Wakati wanabishana, Ukeme akanyenyuka akabeba nguo akaenda kufua. Sheri na Viki wote wakapatwa na ganzi aisee. Sheri ameshinda kwenye hii vita, lakini Viki hataki kabisa kushindwa. Kumekucha, Sheri akawa anafanya usafi kila mahali, safisha sana sebuleni. Alipomaliza kahamia na jikoni. Ukeme akamkuta bibi anafanya usafi aisee. Kwa nini unafanya kazi yangu? Sheri akasema leo ameamua tu. Mwamba akamtaka aache atafanya mwenyewe. Sheri akamtaka mchizi akae amletee chakula anachokipenda. Ukeme bado haelewi, kaletewa chakula anachokipenda. Kwani leo ni siku gani? Kuna nini unanijali hivi? Sheri akasema hakuna kitu. Ukeme akaona huu ni mtego sasa. Kama unafanya haya kwa sababu ya mapenzi, siwezi kuachana na Viki, nampenda sana. Mchizi akakisusia kabisa hata kile chakula. Sheri ndo akamwambia mchizi kuwa na mimba. He, Ukeme akachoka kabisa. Sheri akaona hii ndo nafasi sasa, akawa anajibebisha. Wakati wamekumbatiana, Viki akatokea bana, kaona kila kitu. Oya, pamoto sana hapa. Ukeme akaja kujieleza kwa Viki. Viki haelewi Ukeme amewezaje kulala na marafiki wawili tena wako kwenye nyumba moja ise. Niambie, mna muda gani? Usisahau kumwambia nina mimba yako eh. Viki akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Humu ndani ikawa ni vita tu. Ukeme akawa mwamuzi hapa. Marafiki wawili wanagombana kisa mchizi. Kila mmoja anahisi analindwa na mchizi. Rita akamfuata Ukeme kuongea naye kuhusu hili jambo. Hajafurahishwa kabisa na kila ambacho mchizi amekifanya. Akamtaka waondoke wote hapa ndani, huku marafiki bado wanafokeana mbele ya watoto. Kila mmoja anajiona ni bora yeye. Muda huo watoto walikuwa wanalia kishenzi hapa. Rita alipofika ikabidi awatulize, maana sio kwa zogolila ise. Akawaambia Ukeme anapaswa kuondoka hapa ili wamalize tofauti zao. Akawa amesepa na watoto wake hapa. Basi bana, Ukeme ndio hivyo tena anasepa, anaona kama ameleta ugomvi humu ndani. Mabishano akaendelea kama kawaida. Viki anamuwaza sana Ukeme, alikuwa amemzoea kinomo ujue. Dada yake Ukeme Huku amekutana na mtu anayemdai. Angel akasema umaskini mbaya sana, ndio maana unapiga makelele hapa. Nitakusaidia pesa, kesho njoo nyumbani nitakusaidia. Kuanzia leo waheshimu sana matajiri. Basi anajiona tajiri mkubwa sana ise, wakati anategemea pesa ya kaka yake. Sasa Angel alipompigia simu kaka yake akamwambia hana pesa, kwa hiyo hana namna tena hapa, na leo ndo siku ambayo alimwahidi mdeni wake aje kuchukua pesa yake, tena akamwahidi kwa mbwembwe vibaya mno. Baada ya simu kukatika, anayemdai akapiga. Angel akasema mimi sipo nyumbani. Umekuja nyumbani? Mimi sipo bana, nimeenda kununua kitu. Mimi sipo. Kifupi mimi sipo tu hapo. Anayemdai ikabidi agonge mlango kwa nguvu, maana anamsikia yuko ndani, alafu yeye anasema hayupo. Toka nje kabla sijavunja huo mlango. Nimesema sipo. Kwa hiyo nani anayeongea? Ni mzimu au? Angel akatoka. Unapiga makelele ya nini? Nimekwambia sipo. Hauogopi mzimu wewe? Vipi nikibadilika sasa hivi? Ondoka bana. Niende wapi? Si uliniahidi leo nije kuchukua pesa yangu wewe? Aliahidi kwa mbwembwe kinoma na pesa hana ise. Bibi akaona usintanie wewe. Akaingia ndani akachukua vitu vyake hadi deni lake litimie. Akatoka na TV ataenda kuuza apate pesa yake. Unajua mimi ni rafiki yako eh? Najua ukishindwa kulipa hiyo pesa nauza kila kitu. He? Atafanya nini sasa hapa? Sheri akaja kuongea na Viki kirafiki sasa. Hataki tena ugomvi na rafiki yake na nini. Akasema yeye ameachilia kabisa, hataki ugomvi na ndugu yake. Sheri akasema unampenda? Ndiyo, una uhakika? Akasema nampenda sana Ukeme. Sheri alichokifanya ni kumwachia Viki Ukeme bana. Ujasiri sana huu. Viki akasema atajifungua mtoto, lakini atamruhusu Ukeme amuoe Viki aisee. Lakini pia wataendelea kubaki kama familia, na hata akijifungua basi mtoto atakuwa anaenda kuwatembelea nyumbani kwao pindi ambapo atapata nafasi. Basi kumbato la familia likafata pale. Leo Viki amekutana na surprise ya kuvishwa pete na Ukeme, hata yeye hakutarajia kabisa aisee. Penzi jipya likazaliwa hapa mjini, na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa International Houseboy. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriel TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.